Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Amber Lulu na Diamond Platnumz.
Amber Lulu mwenyewe ya hatari sana.
Unajua kipindi kile ambapo wimbo wa Karantini uliweza kutoka, Amber Lulu alikuwemo pia kwenye ile video, au sio?
Ya, alikuwa alionekana na akiwa na Gigi ya Dareen.
Akiwa na Gigy Money wamekaa pale, akiwa na Queen Darleen kwenye ile verse ya Queen Darleen, au sio?
Ya, kweli.
Sasa watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana ukaribu wa Gigy Money pamoja na Amber Lulu umerudi, lakini hiyo ni kesi nyingine, achana nayo kabisa.
Ya,
Tunataka tuzungumze kitu ambacho alionekana Amber Lulu amekifanya baada ya Diamond kuwa ameposti zile picha ambazo zinamuonyesha kwa kifua wazi.
ya, kwa wazi.
Unaona, na shoot ilikuwa kwenye ile video ya karantini, au sio?
Karantini
Sasa baada ya Diamond kuposti kwamba yuko kifua wazi na nini, mapicha picha kifua kinaonekana six packs kama zote, au hizi waniita kidali, kidali kikubwa, kidali kimejaa, maana yake kifua kipo cha hatari, au sio?
na picha picha yale. Ya, imejaa. Ya, wanawake wanapenda sana mambo kama hayo.
Wanawake wanakipenda sana. Sasa
Yaani ukitaka mtamanishe mwanamke ukae kifua wazi, ila usio ukae kifua wazi afu na tumbo la, kama utakuwa na tumbo wewe na hela alafu na kitambi, manake wewe utakuwa na pesa sasa.
ukae kifua wazi, au sio? Una kitambi. Kweli.
Yeah.
Sasa Diamond baada ya kuposti vile, Amber Lulu akachukua ile picha halafu akaiposti na kusema kwamba jamani, huyu mwanaume nimeanza kumtamani.
Yeah, Mungu wangu
Mungu wangu mimi hizi tamaa zangu hizi zinanipeleka wapi huko, unaona?
zinapeleka wapi?
Kwa hiyo design kama alionyesha matamanio na watu wengi walikuwa wanasema kwamba oh, bwana Diamond pita naye huyu, oh, Diamond, unajua zile. Yaani watu kajileta mwenyewe bwana pita naye.
Kajileta mwenyewe. Unajua aliweka aliweka profile akaweka picha ya Diamond, alafu tena bado ya Instagram, alafu tena bado akaposti na akaandika ile maneno kwamba namtamani jamani, tamaa zangu zinipeleka wapi jamani, tena ukaka naanza kumtamani mimi.
Kwenye profile ya Instagram.
Na Queen Darleen alikuja akacomment, mimi simo makubwa haya.
Yeah, so Queen Darleen alikuja kusema kwamba mimi simo. Mimi simo hayo. Nyie malizaneni wenyewe.
Ya, ya, kwa yupo tayari kwa wifi yake.
Sasa ukiachana na hilo ni kwamba Amber Lulu bwana tena aliweza kufanya interview na kuzungumza vitu vingi kuhusiana na huyu Diamond Platnumz.
Ya.
Unajua kitu kikubwa ambacho mimi bwana waga kila siku naona hao mastaa wanakiongelea kila kukicha ni kuhusiana na interview ambayo kipindi cha nyuma Gigy Money alishagawahi kuongea kwamba yeye bwana Diamond Platnumz atampa hata uvunguni.
Yaani akija yani.
Yaani anasema kwamba yani Diamond muda wote akija anampatia hata kama ni manyasini, kwenye manyasi, labda juu ya dari, sijui iwe jalalani, chini ya meza, uvunguni, wapi.
Chini ya meza. Ya. Popote atakapohitaji.
Yaani popote pale ambapo Diamond akimwambia bwana Gigy Money, mimi leo nataka nipumzika na wewe, Gigy Money hatakuwa na ubishi wa aina yoyote ile, au sio?
Popote, hata uko wapi, niko sehemu fulani, hebu njoo, niko hapa, yani popote iko tayari.
Yaani popote. Kwa hiyo haijalishi kwamba Gigy Money atakuwa na mwanaume, haijalishi Gigy Money hatakuwa na mwanaume, lakini yeye yupo tayari kulala na Diamond Platnumz.
Ya.
Achana na hiyo story ya Gigy Money. Amber Lulu naye bwana amekuja kufanya interview na kufunguka kwamba eti yupo tayari kuzaa na Diamond Platnumz, yupo tayari kukaa na Diamond Platnumz maisha yake yote.
Ya.
Vile vile yupo tayari kulea watoto wote ambao Diamond Platnumz ameshawapata kutoka kwa wadada tofauti tofauti.
Ya. Anatoa maanake kwa mtoto wa Hamisa yupo tayari kumchukua Amber Lulu akae naye. Mtoto wa Tanasha yupo tayari kukaa naye. Mtoto wa Zari, watoto wa Zari wote wawili yupo tayari kuwalea. Aliulizwa vile. Kwa hiyo kama endapo sasa umekubali sasa kuolewa na Diamond sasa, si ndio hivyo? Asema upo tayari kubeba, labda akamwambia ubebe watoto wake wale ushindi, asema niko tayari. Sasa wewe unataka nini kwa Diamond? Diamond ndio kila kitu. Diamond ndio habari ya mjini. Sasa leo hii Diamond amekupa nafasi ya kuwa naye, alafu umlingie kulea watoto wake. Ni bahati, watu wanalilia bahati ya kuwa na Diamond.
So Amber Lulu bwana, mimi binafsi kwa jinsi ambavyo nimemtazama, kwanza inaonekana yuko very very serious. Alafu licha kwamba yuko very serious ni kwamba amejitolea, anasema wamejitolea kwa moyo wote.
Yeah.
Kwamba yeye bwana atakaa na wale watoto wote bila kinyongo cha aina yoyote ile. Sasa tatizo linakuja kwamba Amber Lulu bwana, kutokana na rekodi tofauti tofauti ambazo au madanga tofauti tofauti ambayo yashagasikika kwamba huko nyuma alikuwa nayo, Gigy Money mwenyewe waga anajiproud kwamba mimi bwana ni danga, lakini sasa hivi nishatulia, unajua zile.
Ameshakuwa nayo. Yeah.
So watu wanasema kwamba inawezekana unajua watoto wale wa Diamond wanahitaji mama ambaye ni bora zaidi, ambaye atawajali, akatulia, atawapatia malezi kama mama na nini.
Yeah, kweli. Katulia.
So Amber Lulu yuko very busy, unajua.
Yeah. Kwa
Kwa hiyo ndio maana hata aliposema hivi watu wengi wakasema wewe utaweza?
unajua sometime mwanamke, unajua kuna sometime wanawake watu tunaona ni mastar lakini ma celebrities manini, lakini sio kwamba wanakuwa na wako vizuri financially, si ndio hivyo?
Au tamaa zimekupeleka?
Kwa Changamoto inaweza kuwa ni pesa, ndio maana mwanamke anaamua kudanga, umeona?
Okay.
Kaishiwa labda next month kodi inakata. Unaona, labda anataka alipie milioni 2. Hana hela afu hana show yoyote hapa katikati. Anaanza kufikiria sasa nifanyeje? Unajikuta wanawake wanadanga. Huenda anaweza katulia endapo sasa Mondi kamweka, kwa sababu pale si fedha ipo, pesa ipo.
Inaongea.
Pesa inaongea. Sasa nini anataka kingine tena? Kwa maana yake pesa ipo, una shida nini? Kadi zapo za benki, nenda kachukua hela. Hela ndani zipo. Yaani hauna shida yoyote. Kwa maana yake anaweza kama mwanamke bora na akatulia, umeona? Lakini sidhani sasa kama kweli Diamond akafikia hatua ya Amber Lulu tunavyo Amber Lulu, sorry. Amber Lulu alivyo anavyojulikana hapa Tanzania, mambo yake ya yani sio poa sana kivile, unaona? Yani skendo zake sio za kivile kwamba yeye ni mtu ambaye mstaarabu sasa, ni mtu fulani, yani mambo yake sana hajatulia.
Mapepe mpepe.
Sasa Mondi anaweza kukubali kweli, basi nimsikie bana Amber Lulu anataka kuwa na wewe, vipi unasemaje?
Moja kati ya kitu ambacho na presenter wa radio fulani huko Kenya aliweza kuongea baada ya Tanasha kuachana na Diamond, alisema kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kusex na yeye ni rafiki yake. Alisema kwamba Diamond alishagawahi kuniambia kwamba yeye bwana ni moja kati ya masupperstar ambao wanapenda sana kuseksi. Na akasema kwamba Diamond kutulia na mwanamke ni vigumu sana kwa sababu yeye bwana waga hajari, waga hajui maumivu ya mapenzi.
Yeah.
Yaani yeye kwake maumivu ya mapenzi anasikiaga tu watu wanaumia sababu ya mapenzi, lakini yeye hajui maana yake.
Hajawahi kuumizwa.
Hajawahi kuumizwa, na hata kama akiumizwa hajui yani maana yake.
Yeah.
Anadai kwamba yeye bwana katika swala zima la mapenzi hajawahi kupenda kuwekeza nguvu zake zote katika swala zima la mapenzi.
Kubwa.
Kwa hiyo yeye nguvu zake zote ziko kwenye kazi.
Yeah.
Maybe kazi yake ifeli, hapo ndo ataumia.
Kwenye kazi. Anaumia.
Lakini sio mapenzi kufeli aumie.
Yeah.
Unaona? Kwa akasema kwamba licha kwamba Diamond anawatenda wanawake kila kukicha, lakini bado kuna wanawake ambao wanahisi kwamba wenyewe wanaweza wakambadilisha Diamond akaacha kuwatenda, akawa ni mwanaume ambaye ametulia.
Na kama anaona akatulia.
Yaani kila mmoja anahitaji kwenda kwa Diamond kumbadilisha, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, labda abadilike mwenyewe.
Hakiwezekani. Labda yeye mwenyewe amue basi hapa nimefikia mwisho.
Nibadilike.
Yeah, alafu unajua
Lakini sio mwanamke kujitokeza na kusema kwamba eti mimi nitaenda kumbadilisha Diamond atatulia.
atatulia. Ni kitu kigumu sana.
Unajua sasa na kwamba sasa hivi unaona Zari kaachwa, Hamisa kaachwa, Tanasha kaachwa, Wema kaachwa, wote hao, lakini bado kuna wanawake ambao wanatamani kuwa na Diamond.
Wanatamani, yaani mtu ushajua tabia yake.
Yaani hawajali yani.
Unaona, mtu ushajua tabia yake, jamaa unaona kagi na watu. Wewe jiulize kwanza. Kwanza mimi namzidi nini Zari? Mimi namzidi nini Wema? Mimi namzidi nini Tanasha? Mimi namzidi nini Hamisa Mobetto? Umeona? Alafu unajilinganisha, lakini bado kuna mtu anahitaji nafasi ile aipate. Kila mtu labda ana mbinu zake bana za kivita, unajua? Kila mtu ana, kwa mimi naweza kuingia kwa Diamond nikafanya hiki. Umeona, labda ni labda hao kwa wambebi mgongoni, mimi nikifika pale nitakuwa nambeba mgongoni, nashinda naye, unaona vitu kama vile.
Kikubwa. Kweli. Kweli.
Labda walikuwa wamuogeshi, mimi nikifika nitakuwa namuogesha, yani asubuhi labda namuoshea nje, umeona vitu kama vile.
Kweli.
Alafu sasa kila mtu ana mbinu zake. Kwa hiyo huenda kweli anaweza akafanikiwa, mtu ambaye kama mfikirii kwa kushinda kumbadilisha Mondi akambadilisha. Kwa kila kitu kinawezekana.
Yo, so huyu hapa hivi mwanamke anasema kwamba yupo tayari kumzalia, lakini vile vile kulea wale watoto wote ambao Diamond kawapata kutoka kwa mastaa mbalimbali ambao kazaa nao, Zari, Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Amber Lulu anagombania kwamba au anakitamani kwamba one day ikitokea anahitajika au Diamond anamhitaji, basi hataleta ubishi wa aina yoyote ile. Wewe unaonaje, Diamond atampa nafasi Amber Lulu aende kulea watoto wake na nini, akae na watoto wake, au ndo hivyo wanasema ni kelele za chura tu, tembo haimzuii tembo kunywa maji?
Haiwezekani kabisa. Yeah, haimzuii kunywa maji. Yeah.
Dondosha maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, utajipatia au utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zozote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.